Tumefurahi kukuona.
Mimi nashukuru.
Tumekumisi unajua kwenye Mamamia long time.
Asante. Mimi pia.
Yeah.
Mwezi wa tatu tutakuwa wote kila wiki.
Yaani we hizo habari mimi zimenipa raha hatari. Hivi kwani kuna kitu gani zaidi ya pesa na mapenzi duniani?
Hakuna.
Eti jamani mimi nadanganya, am I lying?
Hakuna.
Ah, you're not lying.
Pesa na mapenzi.
Na ndio maana unavyosema eti mapenzi yaisha, pesa isiishe, wapi na wapi? Vikiisha vinaisha vyote.
Vyote, vyote vya wakati mmoja.
Mapenzi yako yanaisha na pesa yangu inaisha.
Ah, sasa hilo swala lingine, hilo mada nyingine.
Ah ah. Ah ah.
Hiyo mada nyingine.
Ah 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 ah.
Huo ni udhaifu, mimi nauita udhaifu.
Ah, subutu tena uimara.
Huo ni udhaifu mimi nauita.
Yaani mapenzi yako yameisha na yangu yameisha.
Yaani hapo tutabishana.
Anakuja mwingine anakuja kuyatumia.
Asante.
Kwa hiyo unaniacha na vyote ulivyonipa unavichukua.
Ah ah. Kwani si nilikupatia kwa mapenzi au?
Ah, Dr. Mwaka tafadhali bwana we.
Ah, la, kwa hiyo
Sasa wewe una shida gani? Kwa mfano mtu kama wewe una shida gani yani kwa mfano?
kwa hiyo baniani mbaya eh?
Kiatu chake dawa.
Kiatu chake dawa eh?
It's obvious.
Hakuna obvious ya hivyo.
It's obvious bani mbaya lakini kiatu chake mimi champonya.
Yaani mimi ni hivi, yaani ukiwa na mimi utakula bata zote za dunia. Ukiondoka unaziacha bata zangu, akupe mwingine wewe bata hizo hizo.
Asante.
So, naomba nitakuita siku nyingine juu ya hilo.
Wala hakuna shida, hakuna shida.
Tulijenge vizuri. Yeah, na tumekukaribisha leo hii Jumatatu hapa kwenye Mamamia. Huwa tunazungumza sana masuala ya afya. Jamani ni vilio, ni msiba kwa wanawake Dr. Mwaka. Mimba kuharibika, mimba kutoka jamani. Tatizo ni nini? Na unakuta amefanikiwa mtoto wa kwanza kamzaa vizuri.
Naam.
Lakini mimba zinazofuata watoto mpaka sasa tunapeleka kwenye imani za
Hawakubali.
Ya kishirikina.
kishirikina, unajua kwamba unaweza kutafuta ni mama mkwe au nimeolewa ukoo wa wachawi,
Kweli.
Mwenzangu.
wanawatoa kafara, wanakula watoto wangu.
Ehe.
Unakuta baba mkwe anakula watoto wangu. Kweli Dr.
Unagombana na wakwe, nakwambia hata hiyo ndoa haina amani.
Mwaka, hii. Sasa Dr. Mwaka, si unajua wewe huku ndo ulikozaliwa kwenye haya mambo.
Ni kweli kabisa.
Na wanawake wengi kweli unawasaidia, waliokuwa wagumba unawasaidia, tasa unawasaidia, wenye changamoto za mimba kuharibika pia unawasaidia.
Ni kweli. Naam. Ni kweli kabisa.
Tafadhali zungumza na sisi wakina mama na wakina baba tujue tatizo ni nini.
Okay. Okay. Matatizo kwanza yako mengi, na unaposema mimba kuharibika, kuna mimba za aina mbili. Kuna zile mimba zinaharibika umeshajua kwamba una mimba alafu imeharibika.
Ndio.
Halafu kuna mimba ambazo huwa zinaharibika hata hujajua kama mimba imeharibika.
Ya, kama una mimba.
Na hii watafiti wanasema 50% ya mimba zote ambazo zinapatikana huwa zinaharibika kabla mwenye mimba hajajua kama alishawahi kuwa na mimba. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanasema mimi sishiki mimba, mimi sishiki mimba, kumbe huwa anashika,
Yeah.
Na zinaharibika.
inatoka hata hajajua. Kwa sababu kujua kama mimba unayo mwanamke huwa mara nyingi ni pale ambapo siku zako ilikuwa upate kipindi hiki zimepitiliza. Ndio unaanza mbona siku zangu sijapata, au kuna kitu, ndio unashtuka. Sasa kuna wakati mtu anapata mimba alafu inaharibika ndani ya zile zile siku 14 na anapata siku zake tarehe zile zile au zinaongezeka tu kidogo, hajui kwamba mimba alikuwa ameshapata na imeharibika.
Okay. Ndio.
Kwa hizi za mwanzo huwa zina sababu zake. Halafu kuna zile ambazo zinatoka kwenye kipindi cha ile miezi mitatu, yani first trimester, nazo zina sababu zake. Kuna zile ambazo zinatoka baada ya miezi mitatu kupita, zile pia zina sababu zake.
Ndio.
Kwa hiyo tukianza na ile ya mwanzo kabisa, zile ambazo zinatoka kabla hata mtu hajajua, na za kipindi kile cha miezi mitatu ya mwanzo, yani first trimester, sababu kubwa mojawapo huwa ni swala la hormones. Mwili wa mwanamke unajengwa na hormones mbalimbali zinazohusika na mifumo mbalimbali. Zipo hormones za mifumo ya uzazi kama estrogen, progesterone, prolactin na zina nyinginezo. Hizi hormones zikiwa hazija balance zinafanya mambo mawili. Kwanza, unaweza usipate mimba kabisa.
Ndio.
Lakini pili, unaweza ukapata mimba halafu ndio ikatoka kwenye kile kipindi cha mwanzo kabisa cha ile miezi mitatu. Kwa hiyo mwanamke anapoambiwa homoni zako hazija balance au homoni zako hazipo sawa, ni vizuri afuatilie sana ili apate matibabu zikae sawa sawa, kwa sababu kama hazitokaa sawa hata akipata mimba inaweza ikatoka ndani ya hicho kipindi cha mwanzo. Jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili ambalo huwa linapelekea mimba kutoka katika hicho kipindi cha mwanzo huwa ni infections mbalimbali. Kuna wanawake wanakuwa na matatizo kwenye mirija yao ya uzazi, kwenye kizazi chenyewe, kunakuwa na infections, kunakuwa na bakteria ambao anapokuwa anapata mimba, wakati mimba iko bize kujishikiza kwenye ukuta wa kizazi, kutafuta mahala pa kujishikiza na ili endelee kukua, wakati huo bakteria pia wako bize kushambulia ukuta ule ule wa kizazi. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile mvutano.
Nse?
Mimba inajaribu kujishikiza, lakini bakteria wanashambulia kwenye ukuta ule wa kizazi, hatimaye inashindwa kukaa, inakuwa inatoka. Kwa hii ni moja ya sababu ambazo wanawake wanaweza kushughulikia, kwa sababu kama ni issue ni hormones, madaktari hospitali wapo, Vituo vya tiba mbadala vipo, mimea na vyakula ambavyo hata ukifundishwa nyumbani unaweza kutumia vipo. Kwa hiyo mwanamke, ili usifikie hatua ukapata mimba ikatoka, fuatilia basi hizo hatua. Nenda hospitali au nenda Fuaplan International au kituo chochote cha tiba mbadala, au fuatilia lishe iliyokuwa bora ambayo inaweza kusaidia kuweka homoni zako vizuri.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini kuna sababu nyingine ambayo hii ni mwanadamu hana cha kufanya, sio ya madaktari. Inaitwa chromosomal disorder. Yani mwanamume huwa ana chromosomes, yani chembe hai, na mwanamke ana chembe hai, zikiungana zinaunda kitu kimoja. Kwa kuna wakati mbaya ambapo hizi chembe hai zinakuwa zina makosa, zina mapungufu. Ni kama ulemavu mwingine tu wote ule.
Ndio.
Mimba inakuwa ikiingia inatoka.
Naam.
Kwa hiyo hapo mtu hana cha kufanya zaidi ni kubadilisha tu mtindo wake wa maisha. Anaweza akipata mara ya pili isitoke. Sababu nyingine ambayo huwa inafanya mimba itoke huwa ni mwili wa mwanamke wenyewe. Kuna wakati mwingine mwili wa mwanamke mimba ikiingia, ile kinga ya mwili wake inatafsiri kuwa kimeingia kitu kibaya. Yaani kinga za miili yetu zipo kutulinda sisi. Na kikiingia kitu kibaya ndio pale unasema nimekula kitu kibaya, nasikia tumbo lanivuruga, nataka nikatapike.
Naam.
Nahisi nimekula kitu kibaya, tumbo lanivuruga, niende choni.
Yeah, yeah.
Kwa sababu kinga zetu zinafanya kazi ya kutulinda. Kwa hiyo kinga hizo hizo kuna wakati zinakosea. Mwanamke anapata mimba, kinga inatafsiri kitu kibaya kimeingia, wakati sio kibaya, ina terminate, inaharibu ile mimba ikiwa inajua ni kitu kibaya kimeingia, wakati si kitu kibaya.
Ndio.
Sasa hili pia nalo mwanamke hana cha kufanya zaidi ni kwamba rekebisha mtindo wako wa maisha, halafu Mungu anaweza kukusaidia.
I see.
Sasa kwa wale wengine ambao alishawahi kuzaa labda, halafu sasa hivi akipata mimba hazishiki.
Hiyo naomba nikushikilie Dr. Mwaka. Jamani, Dr. Mwaka nyinyi amebarikiwa, ni mtaalamu wa haya masuala, ni changamoto za afya. Yaani sijui iwe uzazi, sijui kandamizia hapo Yusta, kandamizia hapo.
Yaani tena hapo kwenye uzazi ndo kwenyewe. Yani hapo kwenye uzazi ndo kwenyewe, kwa sababu kwa huu msingi alioujenga katika ile ambayo tunalizungumza, wapo ambao wale waliowahi kufika kwa Dr. Mwaka sasa hivi wana vicheko. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kama wewe mwingine bado uko unahangaika hangaika, wala hata usiendelee kujipa shida, wala usiendelee kujipa tabu.
Ndio.
Tuliza mashaka yako
Na tutakuja kukuelekeza vizuri ofisi mahali iliko, tutakupatia nambari za simu za Dr.
kabisa.
Mwaka mwenyewe, utazungumza naye yeye mwenyewe, mtameki appointment ya kukuona, kwa sababu wanawake wengi amewasaidia.
Naam. Amewasaidia kabisa.
Jamani, tunachokizungumza OngezaBando, changamoto za mimba kuharibika mara kwa mara, na Dr.
Naam.
Mwaka kaujenga msingi hapa, tutarejea kuharibu mimba, na amefafanua hii ya kwanza ulioitaja, mimi sikufikiria ile ya kwanza, hatua ya kwanza ya kupoteza kwamba unaipata hata hujui kama umepata kwa, yani sijajua.
Yes. Na ni 50%. Yes, tafiti zinasema ni 50% ya mimba zinazopatikana zote huwa zinatoka kabla hazijajulikana kama zimepatikana.
I say.
Inakuwaje sasa hii ukifafanua kidogo?
Alifafanua, labda urudie tu kwa faida ya Yusta na kwa yule ambaye ndo anafungulia radio.
Ngoja labda niweke vizuri. Yes, mwanamke huwa mara nyingi mimba inashika siku ya 14, 13, 14 ya mzunguko wake.
Naam.
Na ikiwa imeingia siku ya 13, 14 huwa alikuwa anategemea ataingia siku zake siku ya 28.
Naam.
Ina maana ni siku 14 baada ya hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiingia siku zake ndo anajua kwamba sijapata mimba.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa kuna wakati anapata hapa siku ya 14, halafu inakwenda mpaka siku ya 24, 23 inaharibika. Halafu 27, 28 anapata siku zake, anajua kama ni siku zake zile zile ambazo ilikuwa apate, kumbe ni mimba imeshaharibika hapa katikati.
I say.
Hawa ndio wengi, na wengi wao huwa zinasogea siku 2 3 mbele. Na wakati mwingine akipata anapata mabonge bonge hivi, na wakati mwingine rangi inakuwa nyeusi zaidi.
Ndio.
Ndio.
Anadhani siku zangu mwezi huu zimechelewa, kumbe hazikuchelewa, ila alikuwa tayari ameshika mimba na imeharibika.
Tunaona kawaida, maskini ya Mungu.
Kwa ni vema iwe mwanamke ambaye unapataga siku kwa usahihi, halafu ikatokea mwezi mmoja zimezidi sana, hata siku 3 4 5, shtuka.
Ndio. Ya.
Shituka, chukua hatua, nenda kaone madaktari au njoo one wataalam, ufanyie uchunguzi tukusaidie.
Ndio.
Na hiyo athari yake ni nini endapo huyu mwanamke hatoshtuka na kuja kuwaona wataalam kama nyinyi?
Athari yake kubwa ni kwamba zitaendelea kuwa zinaingia na kutoka, yeye akiendelea kulia na Mungu wake, mimi sipati mimba, kumbe anapataga.
Sipate watoto.
Kwa hiyo anakuwa anatibu ugonjwa si wenyewe. Yeye anahangaikia apate, kumbe huwa anapata
Ndio.
Anapata.
zinatoka.
Sawa sawa.
Angeshtuka angejua kumbe napataga, ahangaikie kutunza. Kwa sababu hata dawa ukiangalia kule kwenye tiba za asili kwa kuna dawa za kupata na kuna dawa za kulea.
Sawa sawa. Za kutunza.
Na sasa utakuta huyu mtu kwa sababu hajui anatumia dawa za kupata. Na kumbe anapata kweli, na kila baada ya miezi miwili anapata, kila baada ya miezi miwili anapata, zinapotea. Kumbe sasa akishtuka itabidi aanze kutumia dawa za kutunza.
za kulea.
Na watu kama hawa pia pale Four Clinic, Four Plan Clinic, si unawa attend?
Naam. Vizuri sana. Na wengi wanakuja wanashangaa kwa sababu namuuliza, akitoa dalili zake anasema kumbe ni kweli maskini mimi nimeshawahi kupata.
Okay.
Hadi wanasikia hadi kichefuchefu, nilikuwa sijashtuka tu.
Ndio.
Naambia yes, yes.
Anajua labda ni kichefuchefu cha mzunguko.
Siku zangu zilizidi, mimi nikashangaa kwa nini zimezidi siku 4 nzima. Namwambia mchezo uko hapo. Kwa hiyo akianza kutumia dawa zile za kulea sasa, unashangaa mwezi wa kwanza wa pili anakuja anachekelea. Anasema umeniokoa ise, nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua sipati. Naambia hapana, unapataga lakini zinatoka kabla hujajua kama umepata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye leo unahangaika unasema sipati mimba, mimi nikushauri tu, inawezekana unapataga ila hujapata dawa sahihi za kutunza ili iweze kuendelea kukua isiharibike.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nenda kaone wataalamu au fika Four Plan International, njoo tukusaidie.
Good. Ya nini kusema wataalamu na kati upo? Yaani tumwambie hivi, wewe njoo Four Plan Clinic uonane na Dr.
Njoo kabisa,
Mwaka. Tumemaliza, tusizunguke yale, twende moja kwa moja.
tusizunguke sana.
Yeye sasa aende kwa nani?
Unayesema hupati mimba, hupati mimba, hupati mimba, mimi nakwambia kwamba inawezekana unapata sana, lakini hazikai
Ndio.
Yeah.
na zinatoka kabla hujashtuka kama ulikuwa na mimba tayari.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo cha msingi fika tuweze kukusaidia zile dawa za kutunza.
Yeah.
Utashangaa miezi miwili mimba imeshakaa vizuri, kumbe maskini chango la kushika mimba unalo na unashika vizuri tu, ila
Ndio.
Sawa sawa.
Maskini.
hazikai.
Umepata tu manyanyaso ya bure kwa hao mawifi wanakutusi, oh, mayai yako umelia chips nyie mabaya.
Shoga yangu.
Yaani nyie.
Sasa katika hilo, kabla hatujaendelea na Dr.
Ndio Yusta.
Mwaka, naomba niwe secretary wake leo, niwe katibu.
Kabisa, kabisa.
Ehe, naomba jamani, ukipita katika platform zetu za mitandao ya kijamii tumewambia pale kuhusiana na tamko ambalo analitoa Dr. Mwaka, na tamko hili amenipa baraka za kulitoa kwenu nyinyi ambao sasa hivi mpo nasi, na kuanzia sasa hivi hapa unavyosikia jamani, Dr.
Ndio. Ndio.
Mwaka anapatikana muda wote ofisini Ubungo Plaza.
Good. Hivi umehama kule? Umehama muda mrefu, ilikuwa sijui ni Bungoni kule, Bungoni la.
Muda mrefu huko Ubungo Plaza, muda
Ilala kule kitambo sana.
Shoga nimepitwa.
mrefu umepitwa
Nilijua yani
Shoga umepitwa na maana miaka
kweli.
huwezi amini.
mingi.
Yaani ninavyoisema Four Plan Clinic, picha
Wewe uko
Unajua iko
inakuja
Ilala?
Ubungo, Ilala Bungoni, iko
Bungoni, akia nani tena?
Kitambo mno.
Ubungo Plaza kitambo.
Ha, kumbe umehamia Ubungo Plaza.
Kitambo.
Hapo karibu tu.
Na pale Ubungo Plaza ukifika, wala usipate tabu kuuliza uliza watu unaopishana nao.
Shoga.
Wewe panda mpaka gorofa ya pili, au la, kabla ya kuelekea pale unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari 0785
Ndio. 0785 10 01 00.
10 01 00. Naomba niirejee tena hii namba ili msikilizaji upate kuiandika vizuri. Wewe ambaye pengine upo nje ya jiji la Dar es Salaam.
Na ukitaka wakuelewe watajie 100 100.
100. Sawa sawa.
Good, hiyo ni rahisi zaidi.
Ukitaja vingine namba ya Dr. Mwaka tunaijua sisi, sio hiyo.
Sawa.
0785
0785 100 100.
100 100. Narejea tena sasa baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa bosi.
Good. Ndio.
0785 100 100 au 0758
0785 100 100. 0758 100 100.
100 100 0758
0758 100 100.
100 100. Vile vile jamani, Dr. Mwaka sio kwamba anapatikana tu katika jiji la Dar es Salaam. Kuna yale matawi ambayo yapo Mwanza, Mbeya, Zanzibar na Dodoma.
Umetukumbuka finally.
Nayo
Ala.
Twasema alhamdulillah. Ka.
pia jamani yapo wazi.
Rudia wapi na wapi?
Mwanza, Mbeya, Zanzibar na Dodoma.
Ehe. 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 Safi.
Jamani yapo wazi. Sijui unanielewa vizuri. Kuanzia sasa hivi hapa ukienda katika maeneo hayo unapata huduma.
Good. Sawa sawa.
Na hii mikoa mingine ambayo hatujaiainisha, tuwaambie tu kwamba huduma zinafika kupitia nambari hizi ambazo tumekutajia.
Na naomba nizirejee tena ambazo ni 0785
Haswa haswa 0785 100 100.
100 100. Narudia tena 0785 100 100 au 0758 100 100.
Ehe. 0785 100 100. 0758 100 100.
Ukipiga hizi nambari ukiwa katika eneo lolote ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, basi tukwambie huduma kutoka Foreplan Clinic ambayo inasimamiwa na Dr.
Ndio. Forward Plan Clinic.
Mwaka mtaalamu mwenyewe, utaipata pasina shaka yoyote.
Asante kwa nambari za simu ulizotupatia Yusta na maelekezo hayo yote. Dr. Mwaka, wakati unatoa ufafanuzi pale mwanzo kwenye kujenga msingi, ulizungumza swala la vibakteria vya maambukizi vinavyoingia kwamba na vyenyewe vinaweza likawa ni tatizo mwanamke asiweze kushika ujauzito.
Naam. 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 Naam.
Mie moyo pa
Ehe.
UTI hii hapa. Umesikia?
UTI hii hapo.
Umesikia? UTI hii hapa nikaiona. Sasa wanawake tuko kwenye riski kubwa, Mungu wangu jamani nyie.
Ni kweli, na bahati mbaya riski kubwa zaidi ni kutokuelewa. Hiyo ndio riski kubwa zaidi. Ukielewa umeshapunguza riski.
Ndio.
Ukizungumza na wanawake wengi leo wakisikia maambukizi ya bakteria wenyewe wanawaza UTI. Lakini kiukweli UTI ni mashambulizi kwenye njia ya haja ndogo, wala si kwenye njia ya uzazi. Sijui naeleweka vizuri.
Ndio nakupata.
Yeah.
Njia ya haja ndogo ni nyingine, njia ya uzazi ni nyingine.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini kuna gonjwa lingine sasa ambalo ni gonjwa la ngono, si maarufu kabisa. Unajua watu wanajua gonoria, wanajua syphilis kama kaswende na mengineyo.
Kaswende.
Kuna gonjwa moja linaloitwa trichomoniasis, sio maarufu kabisa.
Ambayo ndio trikonoma hiyo. Ndio trikonoma kwa Kiswahili. Ndio trikonoma.
Nini?
Trikonoma.
Trikonoma.
Trikonoma?
Tulifundishwa shule ya msingi kwenye trikonoma.
Trikonoma. Wakati huo mimi nasoma labda hiyo ilikuwa haijaja.
Mimi nitaongea dalili zake, watu watajua ni nini.
Sawa sawa.
Okay.
Ukiwa na tatizo hili, kwanza linaambukizwa kwa njia ya ngono mara nyingi.
Naam.
Ehe, na kwa sababu si maarufu, halina yale maumivu ya hapo kwa hapo kama ilivyokuwa gonoria. Gonoria ukiambukizwa leo tu, baada ya siku 3 4 tayari ushaona majibu yametoka, inabidi uende kwa daktari. Lakini hili unaweza kuwa nalo hata miaka 3 4 5 bila kuwa na maumivu yale ya moja kwa moja yanayokutesa. Ila dalili ambazo utakazoziona, mojawapo ni kuanza kuwa unatokwa na harufu hivi, si nzuri, kama shombo la samaki hivi.
Ndio. Hey.
Sorry, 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 sorry.
Ah, no, umesema ukweli.
Si lugha nzuri, lakini sorry, ndio
Kweli. Ndio
Yaani umesema ukweli.
inavyozunguka hata kwenye vitabu vya wataalamu imeandikwa hivyo.
Maana unakuta kuna mtu anamwambia unanuka kidagaa. Kumbe ndo tayari uko na huo ugonjwa.
Ehe. Alafu kuna mwingine anasema mimi na ile tu shombo ya kawaida ya kike.
Si unaelewa vizuri? Ya kike.
Hakuna shombo ya kike.
Kwani inatakiwa kuwaje?
Msafi, clean. Hata ukipeleka pua hivi hamna kitu.
Sio shombo Yaani kiwepo
Hivyo.
Tena hawa vijana hawa wanajua.
kiharufu fulani cha kutia raha.
Huwa wana michezo yao ile wanatanguliza alafu
Mambo ya kitambaa na mkongo.
Tena kwa bahati mbaya tu hivyo. Kiutani anapitisha tu hivi alafu kisha jua ambako chini sio.
Oh.
Ndio.
Huwa inakuwa harufu ile si nzuri na inatesa kwa kweli. Lakini dalili nyingine sasa ni discharge. Utakuta kuna kama vile maji maji yanatoka na wakati mwingine yanakuwa meupe. Lakini hali ikizidi kuwa mbaya huwa inageuka inakuwa njano, kama vile maziwa ya mtindi yanakuwa njano.
Ndio.
Baadaye hali ikizidi inakuwa tena sio njano tena, inakuja inakuwa brown, na baadaye huwa inakuwa paka inachanganyikana na damu.
Du.
Hapo ndo hali imekuwa mbaya zaidi. Lakini wakati huo hauumwi popote pale. Unajua ukiwa unaumwa ni wahi vinatoka tu Sasa unaona ni nini?
Zinatoka tu hizo.
Labda ndo pale mnachanganya, labda fungus, unakwenda pharmacy unapewa dawa.
Ndio.
Labda UTI unapewa. Sasa kumbe ilipaswa ufanyiwe vipimo sahihi, ugonjwa ujulikane sahihi. Sasa huu ugonjwa huu ndio unawatesa wanawake wengi sana, kwa sababu wakati unaona ule uchafu nje unatoka, huwa kuna mwingine ndani unaingia. Ukiingia ndani unaanza kufanya mazingira mazuri zaidi kwa bakteria kuishi. Wanaanza kwenda kujifitikiza kule kwenye mirija yako ya uzazi. Wakienda kule sasa yanaanza kuzalishwa maji ambayo kitaalamu yanaitwa embryo toxic. Yani ni maji ambayo yanaweza kudhuru kitoto kisikue.
Du.
Ndo pale mimba ikiingia inaanza kukua kidogo, anakumbana na yale maji maji ambayo ni sumu, kitoto kinakufa, mimba inatoka.
Oh.
Kwa hiyo ili uweze kupata mimba yako kwa usalama, umeplani kuzaa, mimi huwa nashauri tu nenda kwa wataalamu, fanyiwa check up ili kama shida kama hiyo ipo itibiwe mapema.
Ndio. Yeah.
Na kwa bahati nzuri unapokuja Forward Plan International, dawa kwa ajili ya hivi zipo.
Matatizo kama haya, infection kama hizi, unatumia tu wiki 2 uko safi, unaendelea na maisha yako vizuri kabisa.
Na nitazaa, nitakuwa na mtoto, nitapakata mwanangu.
Na mimi nakwambia ukweli, wengi ambao wanakuja pale Foreplan ambao wameshindwa kupata mimba au wameshindwa kupakata watoto, huwa matatizo wala sio makubwa sana hivyo. Huwa ni haya haya madogodogo, ila wanaya confuse. Kwa inataka mtu ambaye ni mzoefu, amefanya kazi hiyo kwa miaka mingi, anaweza akaongea na wewe akajua shida sio hii, shida ni hii.
Ndio.
Ni hii.
Na ndio maana utakuta wakija kwa Dr.
Good.
Mwaka, watu wanasema Dr. Mwaka mchawi, Dr. Mwaka sijui anafanya nini.
Mwenzangu.
No, sio uchawi.
Tena hapo kwenye uchawi sana hivi unatoka Kigoma.
Na hivi anatoka Kigoma. Kumbe ni ule ule uzoefu, kwa sababu
Nasema ndio.
Na utaalam.
nimefanya muda mrefu sana, miaka mingi zaidi ya 25. Kwa hiyo mwanamke akianza kujieleza tu inanitosha kujua huyu maskini anajidanganya, shida ni hii, kumbe shida sio hiyo, ni hii.
Yeah. Yusta namba za simu mamangu. Tatizo hili ni changamoto.
Sasa kabisa mwenzangu kwenye huo ugonjwa aliosema. Wewe unaweza kusema na shombo tu pala kawaida.
Shoga. Yaani
Kumbe shombo la tasi.
mimi Dr. Mwaka mpaka nimepata na maono.
Na.
Nasema nije nifanye check up kwenye kliniki yako.
Karibu.
Fanye shoga yangu.
Mimi kama mimi.
Karibu, karibu.
Maana unaye anataka mtoto mwenzangu,
Na siku ukija.
isijeikawa mwenzangu.
Mwenzangu.
Harufu sijasikia.
Apu, apu.
Harufu ya vishombo shombo sijasikia kutoka kwako.
Tema mate shoga, tema mate, Mungu apishiwe mbali.
Siku ukija uambie watu unakuja, watakao kuja na wewe wote siku hiyo wanafanywa check up bure.
Basi mniombe.
Asante. Balozi sasa, balozi.
Yaani hiyo siku hiyo utakayokuja, wote watakao kuja siku hiyo wanafanywa check up bure.
Sasa naomba mnibembeleze.
Wakubembeleze siku, waibie siri wajue.
Wanibembeleze.
Pigia magoti. Basi sawa. Ni pia kutoka Tanga Rita alikuwa anasema, alikuwa anauliza kufanya check up pale for plan ni shilingi ngapi?
Kwa kumalizia. Kutoka Tanga ndio.
Namba ndio hiyo tumetoa.
Sasa si apige simu.
Akipiga namba ya simu atapewa maelekezo,
Apige simu.
Maana kila check up ina bei yake.
apewe.
Afu Tanga hakuna tawi, itabidi aje Dar sasa.
Yuko Tanga, atapiga simu,
Tunafanyaje? Tanga.
Atapiga simu.
huduma zinafika vizuri sana mikoa yote ya Tanzania.
Sijui unaelewa.
Oh.
Yaani akipiga simu anaunganishwa na mimi, namsikiliza mwanzo mwisho, halafu namshauri dawa gani atumie.
Ndio. Good.
Wow.
Akishaelewa anapewa gharama zake, anatuma pesa kwa njia ya mitandao hii ya simu, pesa inapokelewa ofisini, mzigo wake unafungwa hapo hapo. Tuna magari ambayo yanapeleka hizi dawa mikoa yote ya Tanzania sasa hivi.
Unatumwa.
Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, atupigie simu kwa namba hizo, anapata huduma zetu.
Sana hii triko so.
Yaani sasa hivi dunia imekuwa kijiji.
Tukonoma.
Iko noma.
Hii triko nini sijui.
Tuliko noma.
Hivi
Ndio hivyo hivyo tulivyofundisha dalili zake ndio hizo hizo
Mimi
kwa wanaume je?
kishombo.
naomba niseme hivi, wanaume huwa haiwaletei shida, ila wanaweza tu wakaitoa sehemu moja kupeleka
Wanaume je?
Akaipeleka sehemu nyingine.
sehemu nyingine.
Anakuwa muhamishaji.
Shughuli picha linaanza.
Niwaambie wanawake hivi, ukiona tu hujielewi elewi, usilete conclusion ya moja kwa moja kwamba hii UTI au hii fungus, hapana.
Naam.
Na labda niwasaidie kitu kimoja.
Sawa.
Mara nyingi kama una maambukizi ya fungus, huwa kama kunatoka na uchafu huwa hauna harufu. Ukiona hauna harufu ujue hiyo ni fungus. Lakini ukiona kuna kaharufu harufu usidanganywe na fungus.
Kashombo fulani.
Yani fungus huwa dalili zake sio hizo. Lakini pia UTI dalili zake sio hizo. Dalili za UTI ni pamoja na kuwa ukienda haja ndogo unapata maumivu, inakuwa haja ndogo ya njano sana, unashikwa na haja ndogo mara kwa mara, homa inapanda inakuwa kali sana.
Ndio.
Hiyo ndio UTI. Ukiona hizi tulizotaja hapa, uchafu wa njano, unatoa harufu, unawashwawashwa,
Ndio.
Ni maji maji.
hebu jua kabisa kwamba hii sio fungus wala sio UTI, ni hili tatizo la ngono ambalo umeliita trichonoma. Sijui kama linaitwa hivyo, mimi nalifahamu kwa jina la kitaalamu, lakini shtuka, hebu shtuka, kwa sababu hili linaweza kufanya ukapata mimba halafu ikaharibika, kwa sababu wale bakteria wakikaa ndani ya kizazi wanaathiri ule ukuta ambao mimba ingeenda kujishikiza pale.
Ikaharibika.
Kwa hiyo wahi mapema uweze kufanyiwa uchunguzi, upatiwe matibabu, uwe safi ili ukipata mimba isiharibike.
Sawa sawa.
Sababu za mimba kuharibika ni nyingi. Kuna moja nisipoitaja sitatenda haki.
Sawa.
Utoaji wa mimba unapelekea baadaye mimba kuharibika, kwa sababu unapotoa mimba mara kwa mara huwa inapelekea shingo ya kizazi kulegea, tatizo ambalo kitaalamu linaitwa cervical incontinence au cervical incompetence.
Asante. Yeah.
Shingo ya kizazi ikilegea, ndo pale ukipata mimba inabidi hadi ushonwe wakati mwingine, na wengine anashonwa.
Du.
Yes, kuna process wanashona kwenye shingo ya kizazi na unaambiwa ukae bed rest usifanye kazi yoyote,
Sasa unashonwaje?
Oh,
na kuna ambao
Ndio.
oh.
wanashonwa na bado mimba
Bado natoka.
Oh.
inatoka. Lakini bahati nzuri au habari njema ni kwamba Foreplan International
Jamani.
Mnashona.
zipo hizo dawa, hatushoni, ila zipo dawa maalum kwa ajili ya kukaza misuli ya kizazi. Unapata mimba yako inakaa mwanzo mpaka mwisho,
Wow.
Na kazi anapiga kai bed rest.
unajifungua vizuri kabisa, unatwanga na mahindi kwenye kinu bila shida yoyote ile mpaka unajifungua vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo niwaambie kwamba msikae na matatizo hayo nyumbani.
Wow.
Kama unasema hupati mimba, shtuka, huenda unapataga zinatoka hujajua, fika Foreplan International kusaidie. Kama ulishatoa mimba huko nyuma 1 2 3 hupati, hebu jaribu kuja kutuona tukupatie zile dawa za kukaza misuli ya kizazi
Nenda pia.
Sawa sawa.
ili kupata mimba isitoke. Hilo ndio kubwa.
Asante sana Dr. Mwaka. Tutaje mara ya mwisho.
Jamani, nambari. Lakini kwanza kabla ya nambari, wanapatikana pale Ubungo Plaza, eh?
Ndio, kwa jiji la Dar es Salaam.
Ghorofa ya pili katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Nzuri, muda mwingi nimekuwa nasafiri safiri, mara kwenye research, mara kwenye masomo.
Naam.
Sasa hivi nipo mwenyewe
Sawa
Ya
Dar es
sawa.
mbele.
Sawa sawa.
Salaam, na wakiona wake zangu hapo kwenye vacation nimewasafirisha wao wakalebata huko, mimi nipo
Ndio.
Wewe
ofisini
Shoga, hivi namba
nyie.
nafanya kazi.
yake una.
Shoga.
Uone hizo vacation uko status. Na komamie mwenzio.
Hivi na kwa nini Dr. Mwaka sina namba yako?
Nakushangaa.
Hivi nimechelewa wapi?
Nashangaa ulifuta kwa nini? Sijui ulifuta kwa nini?
Ulifuta au ulifuta?
Yaani sikuwahi
Ulifuta.
Ukatumikiwa leo ukaenda
kuwa nayo.
Yusta atakupa.
vacation hujua.
Kwa kweli.
Wallahi tena sikuwahi kuwa nayo.
Yusta atakupatia.
Jamani tumemalizana na tamko ndio hilo.
Nashukuru sana.